Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Picha yake hii ya zamani bwana, baada ya kuwa imepostiwa, naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli. Kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na hii picha ambayo ya Hamisa Mobetto bwana imeweza kupostiwa hapa ya zamani sana kitambo. Watu wanasema kwamba kumbe Hamisa alikuwaga ni mweusi, mbona asivyo kawa mweupe? Lakini wanasema kwamba hapana, ni kwa sababu mtu ukishakuwa ukaanza kujitambua na pesa ukawa nayo, lazima utatafuta losheni kali nzuri safi ambayo utaitumia na itakung'arisha mwili wako. Lakini sio kwamba eti ametumia mkorogo kama ambavyo watu wanasema. Au akaja akasema kwamba Tununu amshukuru sana Diamond Platnumz kwa kumtoa, ila kwa vile wanawake waga hawashukuru hawezi kumshukuru. Akaja akasema kwani kamtoa kivipi? Baada ya kudhalilishwa ni mchawi analoga na akamtosa na kumkataa mtoto. Leo Mungu anazidi kumfungulia milango na baraka, ndio useme eti Diamond Platnumz kamtoa. Anasema Mungu sio binadamu. Kwa taarifa yako, baraka ya mtoto wake aliyekataliwa ndio Mungu anazidi kumuinua. Wao si walimtenga mtoto na kumsusa bila hatia? Subirini Mungu atakavyombariki huyule mtoto, time itaongea. Naona bwana. So hawa ni mashabiki ndakindaki wa Hamisa Mobetto. Wanasema Diamond Platnumz na familia yake walimkataa Hamisa Mobetto, wakamuona kitu gani wa nini hana maana yoyote ile, wakajua tukishamkataa sisi atafulia, lakini Mungu kageuza mapigo, waliyemkataa kafaa, asiyefaa kafaa, msemo wa Doto Magari. Mganga ni Mungu tu, mitishamba imani. Ukihitajika utaitwa na hapa ipo mtoto wa mama Kizimkazi. Sasa huyu hapa anasema kwamba baraka ya mtoto wake aliyekataliwa ndio Mungu anazidi kumuinua. Wao walimtenga mtoto na kumsusa bila hatia. Wasubiri Mungu atakavyombariki yule mtoto, time itaongea. Yakaja akasema Hamisa katrendi sana kupitia Diamond Platnumz, kubali kataa. Kasa kwamba kwani Diamond ni Mungu mtu? Yakaja akasema sio, lakini baraka hupitia mikononi mwa watu mbalimbali. Mungu ashushi baraka moja kwa moja kama mvua, anatumia watu wake. Yakaja akasema bila Diamond leo ungemjua Hamisa? Yakaja akasema mimi nilimjua kupitia uzuri wake, hata Mondi bila uzuri na urembo wa Hamisa Mobetto asingempata. Kubali kataa. Hapa ni mabishano ya fact. Ni mabishano kwa fact. So huyu hapa anasema yeye hakumfahamu Hamisa kupitia Diamond Platnumz, bali alimfahamu Hamisa kupitia urembo wake kipindi anashindana kwenye misi huko na nini. Unaona bwana, ndiko alikomfahamu Hamisa Mobetto, lakini hakumfahamu kupitia Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba Diamond alimkataa Hamisa na mwanae kutoka mwanzo. Amshukuru kwa lipi? Riziki ya Hamisa Mobetto inatoka kwa Mungu bwana. Yakaja akasema being beautiful from day one. Huyu akaja akasema pia kwamba mshukuru Mungu dia ndo anayemtengeneza mpaka sasa. Naona bwana kwamba kumshukuru ni Mungu na sio Diamond. Diamond amshukuru kwa lipi? Mungu ambaye mpaka sasa ni anamtengeneza, bado anamtengeneza Hamisa Mobetto. Au akaja akasema kwamba mbona mzuri tu jamani. Huyu akaja akasema so cute, kwa sababu kwamba mama JJ. Huyu akaja akasema mzuri kweli kweli, mashallah, kwa sababu kwamba huyo mtoto pembeni ndo balaa na shisha na bugia. Kwamba huyo mtoto wa pembeni hapo Little Lulu wanasema ndo balaa na shisha na bugia. Yakaja akasema huna haraka nini? Kwamba huna haraka nini? Utakufa kupenda dudu. Huyu akaja akasema kwamba anapenda dudu kweli.
Yakaja akasema kwamba ana mchango mdogo sana kwa wanaume Hamisa Mobetto. Eti Hamisa ana mchango mdogo sana kwa wanaume. Yakaja akasema kazuri kweli kenyewe. Yakaja akasema Tunu yupi tena jamani? Yakaja akasema kwamba ukiendelea kupenda dudu utafubaa mapema. Yakaja akasema huyu dada sijui alikosea nini aisee. Huyu akaja akasema Little Lulu sasa hivi kakua nyie. Okay, by the way hapa huyo mdada ambaye amekaa na Hamisa, okay sawa, anaitwa Little Lulu. Ndo huyo hapo, okay. So watu wanasema kwamba anabugia mpaka shisha sasa hivi ni balaa. Wengine wanasema kwamba amekuwa bwana na nini na vitu kama hivyo. So yeah. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nasemaje huyo? By the way, huyu pia Little Lulu huyu ndo alicheza kwenye ile movie yetu ya eti movie yetu alicheza kwenye ile movie ya Gabo ya bado natafuta. Yeah, ya bado natafuta. Yule mtoto yule wa kwenye ile movie bado natafuta ndo huyu anaitwa Little Lulu. Haya bwana. Huyu hapa akaja akasema kwamba amshukuru Diamond kwa kipi? Kwani hakuwepo akiwa anajulikana, kwani hakuwepo hakuwa anajulikana? Hebu acheni bwana zenu. Yakaja akasema kwamba we naye amshukuru Diamond kwani ndo Mungu? Huyu akaja akasema we naye amshukuru Diamond kwa lipi? Huyu akaja akasema kwamba sio Mungu amshukuru Diamond tena, kwamba sio Mungu amshukuru Diamond. Tena kwa kuwa Diamond ana maajabu gani wakati yeye anamuomba Mungu? Yastaka huyu akaja akasema kwamba hata kama mtu utakuwa huna haraka na maisha, unatakiwa kuchakalika. Kaa hapo sasa usubiri, sababu huna haraka, uone kama atakufuata hayo maisha. Huyu akaja akasema kwamba Diamond Platnumz ndiye aliyempa Hamisa umaarufu. Huyo Diamond Platnumz kamkuta Hamisa maarufu. Kamkuta Hamisa maarufu, hebu acheni ngebe. Yakaja akasema kwako wewe Diamond ndiye kwako wewe Diamond ndo kamuumba Hamisa. Anasema hebu mwaya, endelea kumshukuru Mungu wako aliyeendelea kukubariki. Yakaja akasema na wewe amshukuru Diamond Platnumz kwa kuwa nani labda. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, nauza nguo za mtumba grade 1. Huyu akaja akasema mbona pisi tu Diamond Platnumz kaingiaje hapo? Huyo Mondi si amemkuta Hamisa tayari yupo juu, yaani kashapendeza. Japo sio kihivo. Okay.